Mie lazima nufatize moyo ulivyonieleza. Hapa mtaani hakuna binti ambaye nimemwona mimi ametulia. Asma, mie ninakupenda. Nataka nikuoe. Tuishi katika maisha ya raha mustarehe. Mie Mwarabu nitulize huu moyo. Nimechoka kuishi single.
Kwanza sikiliza. Ndugu yako Mturuki yuko wapi?
Hapa sasa hivi usizungumzie habari za Mturuki. Mimi nimekuita hapa.
Si ndugu yako?
Mimi nataka nituzungumze leo hapa ni maswala ya mahabati.
Kwanza niambie Mturuki yuko wapi?
Wanchanganya. Hebu tulia basi nikueleze kitu Asma. Mie nimekutafuta kwa ajili leo hapa tuzungumzie maswala ya mapenzi. Mimi nataka nikuoe Asma. Haya maswala ya Mturuki tutakuja kuyamaliza siku nyingine ndugu yangu.
Sasa subiri. Unataka unioe mimi? Sharti hili moja.
Sawa.
Niletee Mturuki uje utoe posa kwetu.
Sawa, haina shida. Asma, mie ninakupenda lakini zingatia hilo.
Mimi nina kazi. Kwa hiyo wewe pilika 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 zako zote. Hakikisha unampata Mturuki unamleta. Kwetu posa unakuja kuleta.
Sawa.
Kazi njema.
Wewe Asma, nizingatie basi. Nye jamani, huyu mtoto.
Tatizo liko wapi mama?
Tatizo liko wapi na tulikubaliana kwamba niwahi kurudi nyumbani?
Usiwe na wasiwasi. Kila kitu ukiwa na Mturuki hamna kinachoharibika.
Na mimi naenda kusema nini nyumbani? Naenda kusema nini nyumbani?
Wewe usijali, ukiwa na Mturuki hamna kinachoshindikana.
Hapana, umjui tu yule baba wewe.
Mimi ndo Mturuki. Sawa.
Ela umechukua simu yangu mpaka haijapona, sijui imepona, sielewi. Na mimi tena.
Usiwe na wasiwasi, cha kufanya hapo. Wewe amka, jiandae. Uende nyumbani kwako.
Hapana.
Mimi nitakufundisha cha kusema.
Sawa, naenda kwangu. Naenda kumwambia nini yule baba?
Mimi ndo Mturuki.
Usiku mzima sijalala nyumbani, mke wa mtu.
Mimi nitakuelekeza, usiwe na wasiwasi. Kajiandae mama. Sawa. Adro, utarebo. Jiandae. Sawa mami. Aya. Aro. Utarebo. Shughuli za mzito. Fanya kazi Mturuki. Tarebo.
Ndugu wangu, vipi ni mazingira ya kuoa? Umestandisha kwa sister, umemsikiza vizuri lakini kabisa.
Da, nimemsikiliza vizuri na mimi nipo katika hizo harakati.
Upo harakati, mimi tayari nishamaliza.
Tena. Kwa blaza wewe ushakamilisha kila kitu.
Mimi nishakamilisha.
Sasa wewe ina maana unajiona uko sawa wakati umekosea.
Mdogo wangu. Ila kwa wewe hapo utaona ujinga mdogo wangu. Ila mimi nilichofanya sahihi sana. Yaani mfano sababu ya kuoa, imradi dada zako waache mdomo. Ndio mfano sababu ya kuoa.
Wewe unachukuaje mwanamke ambaye amekuzidi umri? Kizazi cha watoto wote hao wa 2000 wako ndo kulipapatikia jimama kama lile.
Kwa hiyo mimi umri wangu kutembea vitu 2000.
Tena.
Hebu kwa mimi nikaa kwa niangalie mimi umri wangu mimi unataka kutembea watoto 2000. Sasa mimi ndio nimependa sasa.
Tena.
Kwanza Mwarabu hujafanya baya kwangu mimi yani. Nashangaa dada zangu ndio wanaongeongea sana nini sijui Mwarabu na Mturuki nini sijui. Maisha gani kufuatiliana?
Kwa hiyo unaona mimi nakosea.
Sasa wewe unaweza kuniambia mimi kauli kama hizo? Wewe sahihi kabisa.
Nikwambie kitu bro. Tatizo kinachokufanya wewe uwe na hasira hasira muda wote vitu vyako vinavyotumia hivi. Moshi mingi.
Hapo mdogo wangu ndo umenikumbusha. Je, ninge zangu ground nikale vitu vyangu. Sasa saa 10 unafanya naangalia tizi kula vitu vyangu.
Akili yako ilipoishia hapo.
Yaani wewe ndio ndio nani ndio hapo mimi nitapogombana. Wewe nenda kwa dada zako nyumbani kakaa mkachekecheke kule. Mimi sote maisha hayo.
Yaani kakaangu.
Yaani kwa maisha kukaa mimi basi.
Mwenzako atakupiga sindano.
Mimi njombe sindano. Sindano nini? Yaani mfano vizuri sindano nini?
Imaniga.
Yeah.
Yeah.
Mturuki mnyama huyu mwamba.
What's up?
How you doing, man?
It's cool, bro. How we do that?
Mturuki on the building.
Yeah.
Sure. Vipi? Nimeona simu zimekuwa nyingi ndugu yangu, nikasema mambo sio mengi, siwezi kukufelisha.
Ah, kweli mwanangu, sababu nini unajua kwenye harakati zetu za kibongo bongo ujue naona da. Hapa nani wa kumcheki kwanza? Nikakupigia sana kaona mbona pokei huyu, mbona nyanyui na tambo, kaona dharau, lakini mwanangu hizi hapa.
Yeah.
Huyu Mnyamwezi. My friend.
Yeah.
This one, this is my friend Mturuki, eh?
That's one in there.
Hello, brother.
It's cool, bro. I do that.
I'm doing great, bro.
Hi?
How are you doing?
Yes, well, man.
My name is Mturuki.
Okay.
Yeah, sometimes I'm being in Turkey, sometimes I'm being in Bangkok.
Bangkok, Thailand, in there, sure. That's you there.
Man.
Hi?
Welcome home, bro.
Yeah, I'm good in there. You know what, bro?
Yo.
I want some shit.
Hivi wewe Mturuki na Mwarabu unajua vizuri wewe?
Ndio rafiki zangu long time, yani kama wageni kwako wewe ujue.
Basi sawa, maana naona tumeshauriana hapa, hata nikizidi kushauri hakuna hata kitu nilichoingiza, yani zaidi ya kutoa. Mimi ngoja niende hapo kati hapo kwa mtu naenda kukutana naye.
Haina noma mdogo wangu hapo wenyewe. Bado kudo.
Blaza utaniumiza blaza.
Umekuja kunyeka.
Naenda kukusemea kwa dada.
Muda wote kwa dada zako.
Mimi naenda kukusemea.
Barazana dada zako bwana. Nenda kaseme tu kwa dada zako, dada zako wenyewe dakika mwisho pale kana cheka cheka tukibarazani. Maisha gani hayo?
Wewe nakusemea.
Poa.
I win the garden big bulldog and the chick around that garden bulldog to make the bad shit.
Mturuki. Pange. Don't worry about that, man.
Yeah.
You want bulldog?
They got a big one and chick around for bad shit. You feel me there?
Yeah.
Yeah.
I can feel it.
Yeah.
Don't worry.
How long? You feel me, bro?
You want bulldog and chick?
Yeah.
Don't worry at all. Don't worry about that.
Yeah.
I'm going to do that in few minutes.
Oh, yeah.
Trust me, okay?
Yeah, dog, man.
Okay.
Yeah.
Wewe sikia ngombe kitu kimoja. Umesikia wewe? Hapa natakiwa tule dog.
I'm going to get the bulldog. But I'm coming soon, okay, man?
Okay.
Few minutes, man.
Dog, Man.
Aro, Mturuki. Tokea mlango wa nyuma.
Baridi mwanangu, mzuka mwingi. Mwenyewe nimeelewa kila kitu. Safi na salama.
Hivyo Mwarabu, wewe na Mturuki ndio kwenda kumtafutia mwenzenu mama kama yule kweli?
Sasa wewe Salma Kiuno, yaani umenirudisha hapa, umenirejesha kwa ajili ya kuniuliza maswali hayo eh? Yaani wewe wataka kumzibia mtu riziki sasa?
Hata kama hatujawahi kumtafutia huyo Amani mwanamke, lakini sio kwa mama kama yule mlomletea mwenzenu. Sio vizuri. Yaani nyinyi maisha yenu yamekuwa ya ubabaifu na mwenzio huyo Mturuki. Yaani mmekuwa matapeli hadi kwenye mahusiano.
Aliyekwambia maisha ya mahusiano yanaangalia namba za umri ni nani? Wewe hujawahi kusikia kwamba umri ni namba tu? Halafu weye waleta masahara, wataka watu wasistiriane. Huo ni wivu. Halafu wivu kama huo walishakuwa nao watu na wenye hawajapata ndoa mpaka wanazeeka.
Inafika miaka 45 sasa anaandika pale nje kwamba hapa twauza ice cream. Ili watu sasa wakija pale kuuza ice cream aonekane kwamba naye sasa ataka kuolewa. Salma, usimfanyie vile yule dada, acha mwenzangu aoe. Kijana yule katufuata sisi kwa uaminifu, kasema mimi ninawakubali Mwarabu na Mturuki mkanitolee mahari. Nyinyi dada zake mwaleta masihara, mwaleta mchecheto huo. Huo waitwa mchecheto.
Kama mnajua umri ni namba na mapenzi hayaangalii utu uzima wa utoto. Nyinyi mbona hamjaoa? Mna kazi ya kutapeli watu mitaani, hamuoni hata aibu, mtizame vile.
Sasa hiyo usiangalie kwa sababu fulani labda ameoa, fulani hajaoa. Yeye jambo lake limefika, ni wakati wake. Wacha tulishughulikie hili swala, jamaa aoe yule. Nyinyi mwapenda yule jamaa mkae naye miaka 25, yule miaka 30 akae nyumbani mpaka leo. Nyinyi mwapenda mtoto wa kiume akae pale miaka 40 yupo nyumbani na yeye. Halafu yule mama naye astiriwe na nani? Hebu naomba nipite.
Jaribuni kupunguzeni ubabaifu.
Naomba nipite Salma kiuno.
Acheni ubabaifu, mtizame vile. Yaani nyinyi matapeli kama nini?
Haya, wewe ambaye sio tapeli, umeolewa.
Muone vile.
Umeolewa? Hebu nipishe mimi nipite.
Utanifanya nini sasa?
Nakwambia naomba nipite. Au una swala jingine au hilo hilo?
Sina zaidi ya hilo.
Haya, mimi nipishe niende.
Mtizame vile na mkoti wake ovyo.
How you doing, man?
It's cool, bro. How we do that?
I blame the bulldog.
Oh, you got something?
As you ask, bro.
Bye?
Yeah.
Yeah.
You got 6 months, man.
Oh my God, damn, it's cool.
Yeah.
Bulldog, shit. Come on to me.
Yeah. You want me to give the name for you or you gonna... As you ask. The bulldog in the building, Mturuki, it never lie.
All right. Yeah. Oh my God.
See you when you see me, bro.
Yeah, you like that. For chickens good, you know?
Mturuki, tokea mlango wa nyuma.
Sure.
Niambie.
Na useme basi. Hivi bwana Mturuki yuko wapi?
Ah! Na leo umenikumbusha mbali. Maana Mturuki ni muda sijamuona, unajua. Kweli yani sijamuona nani Mturuki na muda kama miezi miwili mitatu hivi sijamuona Mturuki, sijamtia machoni mwangu.
We.
Kweli?
Sasa kuna watu wanaongea mtaani wanasema eti Mturuki tapeli.
Mturuki unayemjua mimi? Mturuki unayemjua mimi sije kumsikia mimi Mturuki akichukua cha mtu akiiba cha mtu. Huyo ni nani anayesema Mturuki tapeli?
Kuna nyingine hiyo anakwambia Mturuki yuko kwenye maji.
Sasa huyo Mturuki yupo kwenye maji huyo hajakosea.
Ukisikia Mturuki yupo kwenye maji, ujue Mturuki yupo Uturuki. Na hivyo vitu vipo kwenye maji hivyo ni vitu vyao walivyomwagiza, vipo kwenye maji kama anavyosemaga yeye. Usijali, vipo kwenye maji. Ushaona hapo, huyo hajakosea.
Ila hujui kuna dada alikuja ofisini kwangu akasema kwamba Mturuki kamuibia, kamtapeli, ndoa yake haina amani. Yaani yule dada alikuja kama kachanganyikiwa.
Ah, sasa wewe naye kachemka. Mimi Mturuki namjua, mimi Mturuki. Kama nilivyokuambia mara ya kwanza, Mturuki hajawahi kumtapeli mtu. Mturuki akitoa ahadi katoa ahadi. Mtu akichukua hela yako lazima irejeshe, sio kukurejesha lazima kuletea vitu. Kama ninavyokuambia, naona haya maneno yake kwenye kichwa. Mturuki ipo Uturuki na hivyo vitu vipo kwenye maji. Vinakuja hivyo. Kama anavyosemaga yeye, usijali, vipo kwenye maji. Kwa hiyo kawaambie wasiwe na shida.
Yaani so Mturuki tu aliongelewa, kaongelewa hadi Mwarabu na wewe.
Kwa hiyo tupo Uturuki na sisi. Mwarabu
Wote matapeli.
na mimi tena Salumu. Kama wewe Mwarabu kamtapeli nani? Mwarabu wa watu, yeye nywele zake zile za kujigonyoka kama karikiti kichwani, kamtapeli nani? Wala sijawahi kumsikia Mwarabu katapeli mtu. Hajawahi kumtapeli mtu Mwarabu, wala Mturuki hajawahi kumtapeli mtu. Sasa kama mimi jamaa kazi yangu yenyewe udalali, namtapeli nani? Asma. Niambie Asma mwenyewe hiyo. Ila wewe kweli wewe unavijua, unavijua vyote. Sit down Python.
Afisa Rose, miache niondoke maana kule nimeacha mtu tu aniangalizie.
Tena mbona haraka haraka?
Tutaongea siku nyingine.
Au sio?
Sawa.
Haya bwana.
You, the dog,
Fake.
and get a goddamn cheap. This one.
Yeah, fake.
God damn. You told that ladies you a nigger, bro.
Why?
Alright?
What? Mturuki anakupiga hadi wewe ndugu yangu mimi. What is this meaning?
Fake, fake, fake.
The dog. This is fake.
Have it.
Fake nyanga nyanga.
Have it, bro.
Huh?
Have it, bro. Have it, bro. I need my cash back. Yeah. Watch this shit. The time when the man ain't get back my shit, I got boof in there.
Okay.
Yeah. Shit. Bounce in there.
Okay.
Yeah.
Okay.
Bounce, bro. I want my cash back in there. I got boof. Oh, shit.
Osha.
Yeah.
Toka.
All right. Hey!